Somo letu la mchana wa leo linasema faida 12 za kuishi maisha matakatifu. Faida 12 za kuishi maisha matakatifu. Faida 12 za kuishi maisha matakatifu. Faida 12 za kutujalia kuishi maisha matakatifu. Utakatifu ni msingi wa maisha ya Mkristo. Tunapozungumzia kuhusu faida 12 za kuishi maisha matakatifu, ni lazima ujue kwamba utakatifu ni msingi wa maisha ya Mkristo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kujifunza haya na uweze kuona faida ambazo mtoto wa Mungu anazipata anapoamua kuishi maisha matakatifu. Sio jambo la hiari, bali ni wito ambao Mungu amewapa wote waliomwamini Yesu. Sio jambo la hiari kwamba nataka niishi au sitaki. Huo ni wito ambao Mungu ameuwaita, ameuweka kwa wale wote wanaomwamini yeye, kwamba kila mtu aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu ameweka amri, ameweka maisha ambayo anatakiwa uishi. Kuna mwenendo anatakiwa uwe nao. Kwa sio hiari kuishi maisha matakatifu ni sehemu ya mtoto wa Mungu. Kuishi maisha matakatifu ni sehemu ya aliyemwamini Kristo. Watu wengi hutamani baraka za Mungu, watu wengi hutamani mafanikio, amani na uwepo wa Mungu, lakini mambo hayo yanaendelea kudumu katika maisha ya wale waliochagua kuishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa unahitaji baraka, unataka amani, unataka chochote, unataka kwa Mungu, haya mambo yataendelea na kudumu kwa wale tu walioamua kuishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe sana. Utaona haya mambo 12 niliyozungumza, hutaki kuyaomba, tayari yamewekwa, yapo. Wewe unapoamua kuishi maisha matakatifu, ujue kadhalika mambo haya 12 yataambatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nikasema kuishi maisha matakatifu sio kuwa mkamilifu asiye na mapungufu, bali ni kuamua kila siku kumtii Mungu na kuichukia dhambi. Amen. Narudia, kuishi maisha matakatifu sio kuwa mkamilifu asiye na mapungufu, bali ni kuamua kila siku kumtii Mungu kwa kuchukia dhambi. Kwa kuchukia dhambi. Kwa hiyo tunapoamua kuishi, sio kuishi asiyekuwa na mapungufu. Unaweza kuwa na mapungufu, lakini ndani ya moyo wako umeamua kila siku kumtii Mungu na kuchukia dhambi. Kutubu unapokosea, unapogundua umekosea ni muhimu kwa mtu wa toba. Kutubu unapogundua umekosea na kuruhusu Roho Mtakatifu akuongoze katika mwenendo wako. Unapomruhusu Roho Mtakatifu akuongoze katika mwenendo wako, anakusaidia wewe kuishi maisha matakatifu. Tuanze na andiko la msingi, Waebrania 12:14. Waebrania 12:14. Waebrania 12:14.
Kitabu cha Waebrania
Ndio.
sura ya 12 na mstari wa 14.
Ndio.
Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Tunaona andiko hili ni la msingi. Tumeamuliwa kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote Na huo utakatifu ambao hapana mtu anayeweza kumwona Mungu asipokuwa nao. Kwa tunaona kwamba kama unataka kumwona Mungu, tukasema maisha ya utakatifu sio hiari. Amen. Mungu ameweka agizo kwa kila mtu aliyemwamini Yesu, kwa kila mtu aliyemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Kwa sema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, kwa sababu hapana mtu anaweza kumuona Mungu, huyu Mungu mtakatifu, kama ana huo utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie yafuatayo, ni faida 12 ambazo nataka tuzitazame sasa. Ya kwanza, faida ya kwanza ya kuishi maisha matakatifu ni ushirika wa karibu na Mungu. Utakuwa na ushirika wa karibu na Mungu. Faida ya kuishi maisha matakatifu, jambo la kwanza, utakuwa na ushirika wa karibu na Mungu. Yeyote anaishi maisha matakatifu, manake anatafuta. Unapotafuta utakatifu ni kutafuta wewe kuwa na ushirika wa karibu na nini? Na aliyekuumba. Bwana asifiwe. Maisha matakatifu yanatuweka karibu na Mungu. Maisha matakatifu yanatuweka karibu na Mungu. Dhambi hujenga ukuta unaotutenganisha na Mungu. Tunaona maisha matakatifu yanatuleta karibu na Mungu, lakini dhambi inajenga ukuta wa kututenganisha na Mungu. Kwa unaona, mwanadamu anapotafuta utakatifu anatafuta kuwa karibu na Mungu. Mwanadamu anapofanya dhambi mwenyewe anajenga ukuta wa kukutenganisha na Mungu. Kwa sababu tunapoishi maisha matakatifu, maanake tunajenga ushirika, tunakuwa karibu na Mungu. Kwa unapoona umeanza safari ya kutafuta kuishi maisha matakatifu, maana umeanza safari ya wewe kujenga ushirika, ya wewe kumkaribia Mungu. Haleluya! Lakini unapoanza safari ya dhambi kwenye maisha yako, manake umechagua kujenga ukuta na kujitenga wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo safi hutuwezesha kufurahia uwepo wake kila siku. Haleluya! Moyo safi hukuwezesha kufurahia uwepo wake kila siku. Moyo wako ukiwa safi, nimesema unapogundua umefanya dhambi, ukawa mtu wa toba, ukatubu, kile unavyotengeneza moyo wako unapokuwa safi, unakuwezesha kufurahia uwepo wake. Unafurahia uwepo wake, unafurahia uwepo wake kila wakati. Unasikia furaha, yaani unafurahia uwezo wako, unafurahia uwepo wake. Kwa unapoishi maisha matakatifu, manake moyo safi hutuwezesha kufurahia uwepo wake kila siku. Kwenye mabano, kwa kadri unavyozidi kuishi maisha matakatifu ndivyo unavyozidi kumjua Mungu na kusikia sauti yake kwa urahisi. Hicho kipengele cha kwanza cha ushirika wa karibu naongea hayo. Kwa kadri unavyozidi kuishi maisha matakatifu ndivyo unavyozidi kumjua Mungu na kusikia sauti yake kwa urahisi. Kwa kadri unavyozidi kuishi maisha matakatifu ndivyo unavyozidi kumjua Mungu na kuisikia sauti yake kwa urahisi. Utajikuta unaisikia sauti ya Mungu kwa urahisi kwa kadri unavyojitahidi kuishi maisha matakatifu, unavyojitahidi kuacha dhambi. Kile Mungu amekataza unaacha, amesema hivi unaacha, unajitahidi kumtafuta, unajitahidi kuishi maisha matakatifu, ndio kadiri hiyo hiyo utamjua Mungu. Kwa kadiri hiyo hiyo itakuwa rahisi kumsikia kwa urahisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie Mathayo 5 mstari wa 8.
Kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari wa 8. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Anasema heri wenye nini? Moyo safi, maana hao watamwona nini? Kwa unataka umuone Mungu kwenye maisha yako, tafuta moyo wako kwa safi. Unasema tafuta kwa bidii. Ukigundua moyo wako kuna mahali moyo wako una huzuni, moyo wako eza una uchungu, asemi ukae. Unasema ili umuone Mungu, heri wenye moyo Wako kuliko yote fanya nini? Ulinda, maana huko zinatoka chemichemi. Huko moyo ukiwa safi unakuwa karibu zaidi kumwona Mungu. Asema heri uwe na moyo safi, maana hao, sema hao wenye moyo safi hao, sema huyo mwenye moyo safi atamwona Mungu. Sema hao wenye moyo safi watamuona Mungu. Kumbe anasema hao kama kanisa la wana wa Sayuni, kila mmoja akatafuta kutafuta maisha matakatifu, kila mmoja akawa ni mtu wa toba, atengeneze moyo wake. Maanake tukifika kwenye ibada tutamsikia kwa urahisi na tutamuona kila siku. Lakini kuna wewe binafsi, heri mwenye moyo safi, maana huyo atamuona Mungu. Haleluya! Kwa unataka umuone Mungu, sio kanunue mafuta, sio kanunue si chumvi. Amesema heri mtu yule mwenye moyo safi. Tafuta moyo wako kuwa safi. Kigundua ndani yako unasikia hatia, ndani yako unasikia kuna hatia, hatia iko moyoni mwako. Usifikiri ni jambo la kawaida. Tafuta, kwa nini moyo wangu hauna amani? Kwa nini moyo wangu unasikia hatia? Wapi nimemkosea Mungu? Funga na kuomba. Baba Yesu, yamkini mabaya nimekosea, sijajua. Maana ziko dhambi nyingi nimekosea Mungu. Nasema moyo wangu sisikii furaha, sisikii ile furaha Roho Mtakatifu, ile furaha siioni. Kuna mahali nimekosea, aidha kwa mawazo, aidha kwa maneno, au kuna mtu nimemkosea. Tafuta kwa bidii ili moyo wako uwe safi, na moyo wako ukiwa safi utakuwa rahisi kumwona, utakuwa rahisi kumsikia. Piga Yesu makofi. Kwa tunaona hiyo ni faida ya kwanza, utakuwa na ushirika wa karibu na nini? Faida ya pili, tunaona faida ya kwanza, utapata ushirika wa karibu na Mungu. Faida ya pili, ulinzi wa kimungu. Ulinzi wa kimungu utakuwa juu yako. Ulinzi wa kimungu, ulinzi wa Mungu utakuzingira. Utakatifu unafunga milango ambayo adui angeitumia kuharibu maisha ya mtu au ya mwamini. Narudia, utakatifu unafunga milango ambayo adui angeitumia kuharibu maisha ya mwamini au kuharibu maisha ya mtu. Kwa tunaona utakatifu uko na faida. Utakatifu unakusaidia. Kama adui alikuwa anataka kushambulia, wamekuja. Ndio maana tunasema mchawi amlogi mtu isipokuwa amepata sababu, ameona mlango. Sasa unapoishi maisha matakatifu, manake unajijengea kuweza kufunga kila mlango ambao adui anaweza kuutumia kukushambulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama biashara yako, kama kazi yako, chochote ambacho adui anashambulia maisha yako, kumbe ni maisha yako matakatifu ndiyo yanakupa nguvu ya kufunga kila mlango ambao adui anaweza akatumia kukushambulia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa utakatifu unafunga milango ambayo adui angetumia kuharibu maisha ya mtu. Mtu anayemtii Mungu huishi chini ya ulinzi wake na hupata msaada wake katika nyakati za hatari. Narudia, mtu anayemtii Mungu na huishi chini ya ulinzi wake na hupata msaada wake katika nyakati za hatari. Kwa unapomtii Mungu ukaamua kuishi maisha matakatifu, utaishi chini ya ulinzi wake na kupata msaada wake katika nyakati za hatari. Ziko nyakati za hatari zinazokuja kwenye maisha yako. Kitakachokusaidia Emanueli, kitakachokusaidia Rebeka, kitakachokusaidia Jeni, kitakachokusaidia John ni nini? Ni wewe kuishi maisha matakatifu. Unapoishi maisha haya, unaishi chini ya ulinzi wa Mungu wa kukuokoa na kila hatari inayokuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kanisa ambavyo maisha matakatifu ni ya muhimu kwenye maisha yako. Utaishi chini ya ulinzi wa Mungu. Hebu tuangalie Zakaria 2 mstari wa 5 koma na ule wa 8. Zakaria 2 mstari wa 5 koma na ule wa 8 na Wakolosai 3:3.
Wakolosai 3:3 na unaandika Zaburi 46:11. Tarudia Zakaria 2 mstari wa 5, Zakaria 2 na mstari ule wa 5, alafu taangalia Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 3, Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 3, alafu tamalizia na Zaburi ya 46 mstari wa 11.
Kitabu cha Zakaria sura ya 2 na mstari wa 5. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
Unasikia, kwa maana mimi nitakuwa nini? Ukuta wa nini? Ukuta wa nini? Ukuta wa nini? Ukuta wa nini? Sema ee Bwana, ufanyike ukuta wa moto kwenye maisha yangu usiku na mchana kwa jina la Yesu. Unapoomba anasema yeye kwa Elinaja atafanyika ukuta wa nini? Wa moto. Wanapokuja adui zako wanakutana na moto, maana yeye amekuwa ukuta wa moto kwako. Kwani kwa sababu umemtii, kwa sababu umejitenga na uovu, unaishi maisha matakatifu, na anayekugusa wewe anamgusa Mungu. Halo, anayeshindana na wewe anashindana na Mungu, anayepigana na wewe anapigana na Mungu. Si yeye amekuwa ukuta? Kwa hawakuoni, wakija kushindana wanakuta amefanyika ukuta wa moto katika jina la Yesu. Natamani Mungu neno hili likae kwako, afanyike ukuta wa moto kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 8.
Mstari wa 8, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake.
Asema hivi, Sema maana yeye anigusaye mimi, maana yeye anigusaye mimi, mtoto wake niliyenunuliwa na damu ya Yesu, anaigusa mboni ya Mungu katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Wale ambao tulikuwepo Ijumaa kwenye mkesha, tulisema ya kwamba tumetoa talaka katika wanaume wote wa kipepo, kwamba wewe kuanzia leo mimi sina ushirika na wewe, mimi nimenunuliwa, mimi ni mali ya Yesu, mimi ni bibi harusi wa Kristo, nimechumbiwa na Kristo, mimi ni mali yake. Ndiyo mapepo hana nafasi, kwa sababu wewe ni bibi harusi wa Kristo. Asema yeye wagusai ninyi anaigusa mboni ya jicho lako. Sema yeye nigusai mimi, yeye nigusai mimi, anaigusa mboni ya jicho la Mungu, sio mwanadamu. Yaani unaenda wewe na kidole chako unataka umuingize Mungu kwenye macho. Si kama unaongea na mtu hapa. Kuna mtu anapitia vita nyingi sana. Usishindane wewe. Cha wewe kutafuta ni kuishi maisha matakatifu. Yaani ninakuhakikishia, kama neno hili lisiwe neno. Kama Mungu anasemaga uongo, basi hawezi, hajawahi kusema uongo. Yeye ni kweli tupu. Wewe ni mboni ya Mungu. Usiogope, usiogope, usiogope. Ukiona mtakatifu amekufa, Mungu ametaka afe, lakini asipotaka ufe, haufi. Hata wakikuweka kwenye pipa, kwenye pipa, kwenye pipa la mafuta, walimuweka Yohana Mbatizaji kwenye pipa la mafuta, wakamuweka huko kuanzia asubuhi hata jioni. Alipotoka kama katoto kadogo, bado anena kwa lugha. Jina la Bwana libarikiwe. Walipomtupa Abednego, Shadraka na Meshaki katika moto, wala nguo zao hazikupata harufu, maana yeye alikuwa ukuta wa moto. Nini? Ishi maisha matakatifu. Unataka uwe kama Danieli, walimtuma kwenye tundu la simba, wakaanza kucheza na simba. Alo, wanacheza na simba, wanacheza na simba wenye njaa, hawamuoni Danieli, wanamuona Kristo, wanamuona muumba wao.
Sema huyu ni mwenzetu huyu, maana yuko simba wa kabila la Yuda alikuwa katikati yao. Alikuwa nini? Maisha matakatifu. Ukisoma sura ile anasema walitafuta sana kumkamata Danieli kwa habari ya mambo ya Mungu hawakukuta, mambo ya ufalme hawakukuta, wakatafuta wakaona haiwezekani. Hata walipomtuma sema, mfalme, mimi sina hatia mbele zako na mbele za Mungu. Tafuta kutokuwa na hatia mbele za aliyekuumba na mbele za wanadamu. Ukiwa hivyo utakuwa, Mungu atakuwa ukuta wa moto kukusaidia. Tunashindwa wapi? Watu wana hatia na wewe. Akichunga unapambana na yeye mfalme anasema, nani Mungu anayemtumikia kukuokoa au kuokoa na simba? Anajuaga Mungu anayemtumikiaga anaokoaga. Wewe unamtumikia Mungu, unaanza Mungu anayemtumikia Danieli akuokoa nao simba, alikuacha ufe. Anasema, mfalme uishi milele. Yeye Mungu anayemtumikia aliona sina hatia mbele zako na mbele zake, akatuma malaika wake akawafunga simba, akasema, mtoeni Danieli na wale waliofanya vita, Mungu atawaacha salama. Walikamatwa wote wakatupa. Anayekuchimbia shimo atatumbukia mwenyewe, anayepanga kuangamia ataangamia mwenyewe, na wewe utatoka salama kwa sababu wewe umeamua kumtumaini Bwana, kumwishia Bwana. Piga Yesu makofi, haleluya! Weza kuona faida za maisha matakatifu. Kwa nini hujaamua kuishi maisha matakatifu? Tafuta kuishi maisha matakatifu, tafuta kumpendeza Mungu, sio wanadamu. Tafuta kumpendeza Mungu, sio wanadamu. Tafuta kumpendeza Mungu. Ukimpendeza Mungu hatakuacha, hata wakati wa hatari atatokea. Haleluya! Hata wakati wa hatari atatokea. Wakipanga ajali watakufa wengine, watatoka salama. Wakipanga mauti watawapata wengine. Kwa maana nini? Amekuwa kinga yako. Si kama naongea na mwanadamu katika nyakati hizi za hatari, nyakati hizi tulizo nazo, bila kuwa na Mungu, bila kuishi maisha matakatifu, kufa ni rahisi sana. Tuna maadui kila kona, tuna maadui kila kona, tuna maadui kila eneo, kila eneo ni maadui. Wako makanisani, wengine ni ndugu zetu hatuwajui, wengine ni marafiki zetu hatuwajui, wanakuanzia kukuangamia. Usalama wako ni maisha yako ya mikononi mwa Bwana. Huo ndio usalama wako. Wengine hata mume wako, wengine hata mke wako anaweza kukutafuta, wengine hata mtoto wako anaweza kukutafuta, lakini nini usalama wako? Ni maisha yako kumkabidhi aliyekuumba. Haleluya, utakuwa salama. Kolosai 3:3 nasema, sikia.
Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 3.
Ndio.
Kwa maana mlikufa.
Ndio.
Na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Sema kwa maana nilikufa. Kwa maana nilikufa na uhai wangu. Na uhai wangu umefichwa. Sema umefichwa. Sema umefichwa ndani ya Kristo. Alafu Kristo ndani ya Mungu. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani John, kila uhai wako umefichwa, sio umewekwa wekwa tu. Yaani umefichwa ndani ya Kristo. Yaani umefichwa huko ndani, akaficha kabisa, akazingira, akazingira. Alafu wakati umefichwa huko na Kristo akafichwa ndani ya Mungu. Kwa mtu akitaka kuwa wewe, aanze kumuua Mungu, amuue Yesu, alafu wewe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unaogopa wanadamu? Mwambie shetani, sikiliza huyu. Yaani kama hakukua wakati uliokoka, maadamu umeokoka, huu uwezo huu hana. Halo, sema uwezo huu hana. Sema uwezo huu hana. Sema uwezo huu hana. Sema uwezo huu hana. Mama alishuhudia hapa akasema, wakati watu wanafikiria nakufa leo, kwa sababu alikuwa anayemtumaini, mpaka leo yuko salama. Tusikie sura za ajabu hapa. Nikasema jamani, Mungu yupo. Ni kweli Mungu yupo.
Wakati wanataka kuniua, anaambia yule mtu kwamba hapana, huyu mtu uhai wake umefichwa, yuko anayemzingira, amemzingira kwa moto. Ala, shetani alimwambia Mungu, sio kwa sababu umemzingira, na lenyewe linajua kama umezingirwa. Haleluya. Akasema wewe Mungu unafikia na kuabudu bure, si umemzingira wewe pande zote Ayubu, hebu mwache kidogo. Kumbe Mungu asiporuhusu hana uwezo wa kukuta, maana umefichwa ndani ya Kristo. Unawezaje kufichwa? Ni mpaka uwe mtakatifu, uishi maisha matakatifu. Huwezi kuficha uchafu, tunaficha sio kitu kichafu, tunatupa jalalani. Huwezi kuficha kitu kichafu. Ili Mungu akufiche, lazima uwe mtakatifu, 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 utafichwa ndani ya Kristo. Si kama nimeongea na mtu hapa. Bwana akupe kuelewa haya maneno. Usiogope Freemason wa Illuminati. Hata katika duniani mwambie kaeni, uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Una uwezo wa saa ya mwisho ninayemwabudu. Huyo akisema nitakufa, nitakufa wakati wowote, lakini kinyume na hapo hakuna mwenye uwezo wa kutoa uhai wake mikononi mwako, kwa sababu wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Onesha uthamani, ishi maisha matakatifu. Malizia hiyo, ishi maisha matakatifu.
Kitabu cha Zaburi sura ya 41 na sura ya 46 na mstari wa 11.
Ndio. Ndio.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Ehe. Sema Bwana wa majeshi yu pamoja nami, Mungu wa Yakobo ni ngome yangu, ni ngome yangu. Sema Bwana wa majeshi yu pamoja nami, Mungu wa Yakobo ni ngome yangu. Yani yeye amekuwa ngome, wewe uko ndani ya ngome. Haleluya, haleluya. Ujisikie vizuri, ujisikie vizuri, ujisikie vizuri kwamba Mungu wa Yakobo, yani yeye ni ngome yako, yani yeye ni kinga yako. Ujisikie vizuri, lakini unakuwa kinga pale unapompenda yeye na kumtii, unapotafuta utakatifu kwa bidii. Amen, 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 amen. Naongea na mtakatifu mmoja hapa. Tafuta utakatifu mwanangu, sio wakati wa kutafuta maadui, sio wakati wa kugombana na watu, sio wakati wa kubeba watu moyoni. Hata kama amekuuzi mume wako, mwambie mume wangu, nimekusamehe. Tafuta kukaa na Kristo moyoni, maana wakati wowote shetani anatafuta nafasi ya kushambulia. Samehe, achilia, songa mbele na Yesu. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Twende jambo la tatu, faida ya tatu, faida ya tatu, utakuwa chombo cha heshima, chombo cha heshima. Faida ya maisha matakatifu, unakuwa chombo cha heshima kama Daniel, unakuwa chombo cha heshima kama Yusufu, unakuwa chombo cha heshima kimfaacho Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe. Hebu tuangalie, anasema Mungu hutumia vyombo vilivyojisafisha. Mungu hutumia vyombo vilivyojisafisha. Mtu anayeishi maisha matakatifu anakuwa tayari kutumiwa na Mungu katika huduma. Mtu anayeishi maisha matakatifu anakuwa tayari kutumiwa katika huduma. Mungu atakutumia vile ulivyo. Angalie elimu yako, angalie umetoka ukoo gani, vile vile ulivyo, Mungu atakutumia, Mungu atakutumia, Mungu atakutumia, Mungu atakutumia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Napenda nisio ushuhuda mmoja, imamu mmoja huko Saudi Arabia huko alikuwa anaumwa sana, ni tajiri, ameumwa miaka kama 17 anateseka. Akatokea tu kijana, akatokea tu binti, amen, ambaye tena ni mfanyakazi, akasema uko tayari nikuombee? Ema kwa mtu huyo, hebu jitukuze umponye. Yule baba akasema, nikaanza kusikia moto ndani yangu, ukaanza kutoka ndani unapita, nilikuwa nimepoza miaka 17, siwezi kufanya chochote, lakini Mungu akamtumia mfanyakazi tu, yaani mfanyakazi wake tu, yaani mtu aliyedharauliwa, yaani Mungu hutumia vitu vinyonge, vitu vilivyodharauliwa, yaani Mungu.
Chochote kwa yoyote. Nini? Ukiwa maisha matakatifu utakuwa chombo cha kutumiwa na aliyekuumba. Pigia Yesu makofi. Kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Nikamwambia mchungaji, mtu mmoja amenifuata ofisini kwao, akaniambia, "Baba, nataka uniombee, niombee mtumishi wa Mungu, najua Mungu wako anaweza." Nikasema Mungu amjibu yule mtu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya! Watu wameona pale unaye Mungu, wacha watu waje watake msaada kwako, usiogope. Mungu atakutumia kufanya mambo makubwa kwa watu. Kwa nini? Umeamua kuishi maisha matakatifu, hatafanya kwa ajili yako, atafanya kwa utukufu wa jina lake, ili aendelee kutukuzwa. Mungu uvitumie vilivyotengenezwa. Alo, unataka utumiwe na Mungu? Unataka utumiwe na Mungu? Mungu hana upendeleo, atakutumia mahali hapa, atakutumia mahali popote, anaweza kukutumia wewe kuleta ujumbe. Yeye ni Mungu wala hana upendeleo. Tafuta utakatifu, tafuta utakatifu, tafuta utakatifu. Yako mambo yatawashinda wakuu, umeshinda kukuinua. Haleluya! Wakatafuta wenye hekima wote Misri, hakuna. Tafuta waganga, hakuna. Kuna wakati mzee katafuta manabii wa uongo, hakuna. Si machifu, hakuna. Kuna kajitu kako gerezani, ndio kamebeba ufunguo wa nchi, kamebeba ufunguo wa nchi. Yamkini vile ulivyo unajidharau, hata ndugu zako wanakudharau, hata jamaa zako wanakudharau, lakini umebeba majibu ya taifa, umebeba majibu ya dunia. Haleluya! Hata leo ule mfumo aliuleta Yusufu, watu wote wanahifadhi vyakula, kuna mtu alileta hayo. Piga Yesu makofi. Angalia umetoka kabila gani, unaishi wapi, huko huko unakoishi Mungu atawatuma watu wanasema, mna shida, tatizo lako ufunguo nao yule pale, yule pale ndio mwenye ufunguo. Namuona mwenye ufunguo, unao ufunguo wa watu wewe, unao ufunguo wa watu wewe, nasema unao ufunguo. Yuko mtu ana tabu, yuko mtu anataabika, wewe umebeba ufunguo wake, ufunguo wa maisha, ufunguo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, kanisa, Bwana asifiwe. Usijidharau, tafuta kuishi maisha matakatifu, ishi maisha matakatifu, ishi maisha matakatifu. Unaofungua ukoo wako, unaofungua jamaa zako. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana sasa, maombi, uongozi, kazi nyingine za ufalme wake. Hebu tusome Timotheo wa pili 20, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 na 21.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 na 21.
Sikia anachosema. Ndio.
Biblia inasema basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Sikia.
Basi ikiwa mtu amejitakasa,
Asikia, anaanza basi, ikiwa mtu afanye nini?
Amejitakasa,
Sema amejitakasa, sema amejisafisha.
Amejisafisha kwa kujitenga na hao,
Kwa kujitenga na hao, sema na hao.
Na hao.
Wakina nani hao? Ile kanisani hapa, jitenge na hao wenye maneno mengi. Haleluya. Jitenge na hao wambea, jitenge na hao hao hao. Wewe nani kujitenga nao? Mtaani kwako jitenge nao. Ikiwa mtu anajitenga na hao, ehe,
Atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Kilichosafishwa, Muone mambo hayo. Basi ikiwa mtu atajitakasa, ukiamua kujitakasa, ukiamua kuishi maisha matakatifu kwa kujisafisha, kwa kujitenga na hao wenye mizaa, hao watu wabaya, ukajitenga na hao watu wanaoondoa utukufu wa Mungu, ukajitenga na hivyo ambavyo vinakuondolea heshima, vinakuondolea kibali kwa Mungu. Ni wewe kujitenga. Kwenye simu yako jitenge, kwenye TV yako jitenge, ili nisiviangalie, ili nisisikilize. Ukaamua kujitenga Na hao chenye heshima. Sema chenye heshima. Sema ee Bwana, nataka kuwa chombo chenye heshima mbele zako. Ee Bwana, nifanye mimi kuwa chombo chenye heshima, chenye heshima, kilichotengenezwa kwa kila kazi iliyo njema, kimfaacho, kikufaacho Bwana, kikufaacho Bwana. Unasikia anachozungumza? Umekuja hapa kumtafuta Mungu. Tafuta Mungu, achana na watu, achana na watu. Naongea na mtu hapa, umekuja kumtafuta nani? Tafute Mungu, tafute Mungu, tafute Mungu, tafute Mungu. Jitenge na hao, jitenge na hao. Ishi maisha matakatifu pale chuoni, pale kazini. Jitenge na hao, jitenge na hao, jitenge na hao, pale kazini kwako, pale kwenye ofisi yako, pale mtaani kwako, jitenge na hao. Ukaamua kujitenga na hao, wewe utakuwa chombo chenye heshima. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Unataka kuwa chombo chenye heshima ndani ya kanisa ya Wana wa Sayuni, unataka kuwa chombo chenye heshima kwenye jamii, kwenye taifa, ni wewe kujitenga na hao vijana. Jitenge na hao vijana, jitenge na hao vijana, jitenge na hao vijana, jitenge na hao vijana. Tafuta kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuende faida ya nne, faida ya nne, tuende faida ya nne. Faida ya nne ya kuishi maisha matakatifu, maombi yako kujibiwa, maombi kujibiwa, maombi kujibiwa, maombi kujibiwa, maombi yako kujibiwa. Mungu husikiliza maombi ya wenye haki. Ingawa Mungu anawaita wote wamwendee, maisha ya utii na utakatifu huleta ujasiri mbele zake na kuifanya sauti ya mwamini isikike kwa nguvu. Narudia, Mungu husikiliza maombi ya mwenye haki. Nukta. Ingawa Mungu anawaita wote wamwendee, koma, maisha ya utii na utakatifu huleta ujasiri. Ingawa Mungu anawaita wote wamwendee, maisha ya utii na utakatifu huleta ujasiri mbele zake na kuifanya sauti ya mwamini isikike kwa urahisi. Maisha ya utii na utakatifu huleta ujasiri mbele zake na kuifanya sauti ya mwamini isikike kwa nguvu. Kumbuka Musa alipofanya dhambi, akasema, Bwana, kama hutawasamehe basi futa jina langu. Yesu alisema, wewe, mimi ni Mungu wa haki. Mimi siwezi kufuta jina la mtu mtakatifu, hapana. Amen. Amen. Akaomba Mungu akabadilisha hukumu. Bwana asifiwe sana. Sauti yake ilikuwa na nguvu mbele zake kwa sababu ya uhusiano wa Musa na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata ikiwa mtu amefanya dhambi, kwa sababu umekaza kumwombea huruma na rehema, Mungu atampa yule mwenye dhambi, sio sababu utakatifu wake, ni kwa sababu mtoto wake anatamani afanye hiki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa unaona ambavyo wewe ni wa thamani, unaweza ukabadilisha mambo mengi kwa watu hata lakini naomba rehema, naomba umpe kuishi tena, naomba umpe huruma. Mungu atasikia maombi yako, atamwokoa. Haleluya! Kwa tunaona Mungu anasikia maombi ya mtakatifu na hufanya sauti yake kuwa na nguvu mbele za Bwana. Wote tunaomba hapa, wote tunalia hapa, lakini wale ambao wana ushirika na Mungu, maombi yao yana nguvu, yanapenya kwa haraka. Kumbuka hapa wako ufalme wa giza unazuia maombi ya watu, unazuia maombi ya watu. Maombi yanayopenya ni ya yule ambaye hana hatia. Halo, sauti yake akilia inapenya. Wamama mko hapa ni mashahidi, watoto wako wengi hapa, mwanao akilia utajua, sababu unaijua sauti ya mtoto wako. Haleluya! Hata wawe 1,000 akilia, nakuja kukutume, lakini wako wewe sio umemwona, ile umesikia sauti.
Ndivyo alivyomuka mtoto wa Mungu karibu, yaani ukilia, yaani mbingu zinanyamaza, sauti inapita kwenye kiti cha enzi kwamba yuko mtoto wangu analia, anaita huku duniani. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa maisha matakatifu. Ifanye sauti yako kuwa na nguvu mbele za Bwana. Hata dunia nzima wanaomba, lakini ifanye sauti yako kuwa na nguvu. Kwa kadiri unavyoishi maisha matakatifu na kumsogelea Mungu, ndio kwa kadiri sauti yako inakuwa na nguvu mbele za aliyekuumba. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Unataka kuwa sauti yenye nguvu mbele za Mungu, tafuta kuishi maisha matakatifu. Naongea faida hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Yohana 5 mstari wa 16. Sauti yenye nguvu isikie hapo. Kutumia na sauti yenye nguvu. Kitabu cha Yakobo, samahani, Yakobo. Soma Yakobo.
Sura ya 5 na mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
17.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Ndiyo.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
Ndiyo.
Na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Endelea.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Sauti. Hata akasema mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3 na nusu, hakuna mvua hapa. Akaniambia wa kweli. Riba shantara anafungua yuko mwenye nguvu kafunga. Amen. Mtoto wako anaweza kufungua kamba ambayo haijakazwa, lakini baba ameikaza. Atakuja wote anafungua, anachukua na meno anang'ata wewe kama na nani, maana aliifunga na nguvu. Ndio hata maombi imetofautiana, sasa vimetofautiana, sio vimetofautiana. Akifunga mwenye nguvu anashika hivyo, aliyefunga na nguvu. Haleluya. Alikuwa tofauti na wanadamu wengine. Alimpenda Mungu, alimwishia Mungu, alimheshimu Mungu. Hata siku moja akaomba, kwa sababu mfalme. Leo tunapigana na viongozi wa nchi kwa sababu nguvu. Sema nguvu, sema nguvu. Nashindana na watu, sisi tuna mamlaka katika Mungu. Amen. Kuna mambo ndio kama kuyafunga mtoto wa Mungu visifanyike hivi na havifanyike. Alikuwa anaua watu, anatesa watu. Aliposimama akasema mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha kwa miaka 3. Anasema akaamua mvua inyeshe. Sio Mungu, amesema Mungu hapo. Akarudi tena akasema Mungu, naomba tena inyeshe basi, ni huruma, umekuelewa kama wewe ni Mungu. Sasa Mungu akaachia nini? Mungu anasikia sauti ya mwanadamu kufanya mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua akasimamisha jua, akasema, akaisikia sauti Mungu akisikia sauti ya mwanadamu. Nini kinatofautisha wale na sisi? Sisi tuna mambo mengi, tumekataa kujitenga na hayo. Tutakapoamua kila mmoja kujitenga na hao, sauti yetu itakuwa na nguvu, itaanza kupata nguvu mbele za Mungu. Una uwezo wa kufanya mambo makubwa. Wewe tafuta Mungu tu, wewe tafuta Mungu tu, ishi maisha matakatifu, uhusiano wako na Mungu ukaribie. Kubali kulipa gharama, kubali kulipa gharama, kubali kulipa gharama. Hiyo gharama unayolipa, hiyo gharama unayolipa, Mungu akiinuka kufanya mambo, watu wote watajua unaye Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanadamu kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Akiomba kwa nini? Akiomba kwa nini? Kwafaa. Akiomba kwa nini? Kwa nini? Kumbe kuomba kwake mwenye haki hakufai sana asipoomba kwa bidii. Kuna jambo lako zito, weka mbili. Baba, katika jina la Yesu. Umelala. Kuna jambo zito unataka litokee.
Baba unasikia kuna jambo nataka litokee kwenye maisha yako, kwenye familia yako, halafu hakuna bidii, eh? Sema maombi ya mwenye haki yafaa sana kama akiomba kwa bidii. Sema yafaa sana. Hata kama uzalisa ifika saa ngapi? Chapati kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Eh? Chapati, viporo vyote. Ifika asubuhi kiporo kiko wapi? Kiporo cha ugali napiga, kiporo cha wali. Yaani maadamu kiporo. Hata cha dona kinaweza hata bila mboga. Halo. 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 Ikipita vitumbua vimeenda. Ikipita chini. Yaani wewe hauna macho hulagi. Yaani unasema mimi nakula kitu wewe. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Unataka mambo makubwa yafanyike kwako? Funika plate. Sema mzee, funika plate. Jifunze kufunika nini? Plate yako. Amen. Kama wewe sahani umezidi, toka nianza kukula mwezi mzima, sasa wiki hii sikuli. Nafunika, hakuna kula hapa, hakuna kunywa hapa, kuna jambo langu kwa Bwana. Haleluya. Na jambo langu kwa Bwana. Haleluya. Na jambo langu kwa Bwana. Haleluya. Kwamba wiki hii nafunika plati. Kwani ukiifunika unafikiri ikajifunua? Ukiifunika uifunika au ukaifunua mwenyewe. Ukiifunika haifunuki. Haleluya. Kwa sababu una jambo lako, una jambo lako, unataka Bwana afanye, una jambo lako mwaka huu, nataka Bwana mwaka huu usipinduke ukaisha na jambo langu, maanake nitafunika usingizi, nitafunika pleti, nitakula kwa muda, nina jambo langu, nataka Bwana nitendee. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa nini? Kwa bidii. Sema kwa bidii, sema kwa bidii, sema kwa bidii, sema kwa bidii, sema kwa bidii. Maana hata Eliya alikuwa mwanadamu kama mimi, lakini yeye bidii yake ilimfanya aombe na vitu vikafungwa kwa miaka 3. Unataka uone mambo kwenye dunia hii, tafuta kuwa na bidii ya kile unachokiamini. Bidii. Utasoma neno, utaomba, utakesha hata masaa 2, tutamka, utaomba, utamka, si utaomba mchana, unatembea unaomba, yani unatafuta kitu fulani kiumbike ndani yako, yani kuna nguvu unaitafuta, utajitenga na hao, utaanza kutafuta bidii. Wakati watu wanafanya hivi, wamejitenga, unasoma Biblia, wamefanya hivi, wamefanya hivi, unaenda chooni, wenzio wanakuwa lisali nzima, wanakula haraka haraka, dakika 10, 15, dakika 20, unaenda sehemu unajificha, unaambia Bwana niko hapa, Bwana niko hapa, bado nakupenda, nina jambo langu nataka nikuone. Haleluya, haleluya. Nini unapofanya hivyo, sauti yako inakuwa na nguvu mbele ya kiti cha enzi. Kwani leo manabii feki wamekuwa wengi na nguvu? Sasa mwanadamu hataki kumtafuta. Naambia nimefunga siku 400, haya maji moja 10,000, ngine 100,000. Sasa hataki kuomba. Ukifika tu ukimwagia tu pale chumbani kwako, kamwagia tu pale, hamna mchana ataingia. Sasa hataki kuomba, sasa nimeshaomba nabii. Wewe toa hela yeye. Kwa hiyo kesho maji kama kwa umbea. Sina kwa kuna maji kala umbea. Bwana asifiwe sana. Naongea na mtu hapa. Watu tumekataa kuomba, ndio maana tumeuziwa vitu vya upako. Amen. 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 Unasema fulani kijua asante kwa sababu shetani huyu mtoto wako, mimi namtaka mwanangu. Hapo kuna mmoja aliomba, sasa Yesu ni hapana, huyu ni wa kwako, mimi namtaka wa kwako, ni wa kwangu, huyu ni wa kwako, mimi namtaka. Nataka watu ambao uko peke yako nyumbani, unaweza kuambia hapana, shetani sikiliza, ondoka hapa, hapa sio mahali pako. Hii nyumba ni mali ya Yesu, mimi ni mali ya Yesu. Na anasema yote tumesoma andiko hapo, kwa mapepo yanamjua. Haleluya, yatamjua kwamba nyumba hii hatuingii tena, hataki kukaa hapa, hapa ni mahali pa nuru, giza ina Kimbia lenyewe. Pigia Yesu makofi. Twende jambo la tano. Haleluya! Faida ya tano, faida ya tano. Tafuta watu ambao ni majasiri, watu wanaoamua kumpenda Mungu. Na faida ya tano, amani ya ndani, amani ya ndani, amani ya ndani. Haleluya! Amani ya ndani. Utakatifu huzaa amani ambayo dunia haiwezi kuitoa. Andika, utakatifu huzaa amani ambayo dunia haiwezi kutoa. Iko amani ikija ndani yako, yaani hata kama una chochote unasikia furaha. Unakuta mtakatifu anashangaa, kwani mlokole na nini? Mbona hana chochote? Lakini moyo wake una amani. Iko amani ambayo Mungu anaitoa ndani yako, yaani ujishikie. Yaani anasema utakatifu huzaa amani ambayo dunia haiwezi kutoa. Utakatifu unazaa amani ndani ya moyo wako. Watu wanaona wanaumia wao, lakini wewe ndani yako unayo amani ambayo dunia haiwezi kutoa. Amani ya dunia ni ya sababu. Sababu ikiisha, amani inaondoka. Kama nyumba yako imejengwa kwa amani ya baba akija na kimfuko wa mama, fanya hivi kwa mkono. Mama wenye familia kwa mkono wako hivi. Kama amani ya ndoa yako inategemea baba aje huko na mifurushi, kuna kitenge, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, ndio ndani eh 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 baba eh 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 eh. Umedanganyika. Nasema umedanganyika. Kama amani ya ndoa ni fedha nyingi, wangu namshukuru Mungu nimepata hela nyingi mwaka huu, tena tukanunue gari, tujenge nyumba hapo na hey, hey, kidogo tu, mlango pale, mlango pale, mlango pale. Unaniona? Fanya mkono kama unaniona. Kama amani yako imejengwa kwa hela, kwa vitu, oh, unapotea. Amani yako ijengwe na utakatifu wako. Haleluya. Amani Yesu akiachilia, akileta asante, asipoleta asante, bado amani ipo, bado heshima kwa mume ipo, bado utii kwa mume upo, maana haijajengwa kwenye vitu. Kama upendo wako kwa unaompenda umejengwa kwa sababu fulani, hiyo sababu ikiondoka na upendo umeenda, hiyo ikiondoka na amani imeondoka, maana ilijengwa kwa kitu alichonacho, maana ilijengwa kwa alivyo navyo, maana ilijengwa kwa uzima alionao. Kesho akiumwa, kwa sababu ulimpenda akiwa mzima, sasa kesho ikiondoka hiyo, na ule upendo umeenda. Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Sema nahitaji upendo wa Ruthi. Sema nahitaji upendo wa Ruthi. Wanyakyusa wanasema ulikikuru gondo Ruthi. Ruthi, Ruthi. Amen. Yaani wewe ni mwanamke kama Ruthi. Amen. Akasema mama, usiniambia hivyo. Mimi nitaambatana na wewe. Utakachokula nitakula, utakapolala nitalala, utakachofanya nitafanya. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Sijakuwa kutafuta watoto. Ni kweli watoto wameondoka, lakini wewe mimi sikuachi. Upendo kwa Ruthi, kwa Naomi ulijengwa na Mungu, ulijengwa na upendo wa Mungu, haukujengwa kwa mtoto wake. Ni kweli amemwondoa mtoto wako, hainiondolei wewe kuwa mama. Ni kweli umejengwa kwenye hiyo, hainiondolei wewe kuwa baba. Upendo wangu kwa baba haujengwi na vitu, unajengwa kwa sababu ni baba yangu. Haiondoi kwamba yeye ni baba, haiondoi kwamba yeye ni mume, haiondoi kwamba yeye ni mama. Hata angekosea atabaki kuwa mama, maana upendo wako haujajengwa kwa vitu. Haleluya! Tafuta roho hii. Sio na mtu hapa. Moabu ameingizwa kwenye ukoo wa Yesu. Mwanamke ni watu wengi vijinga jinga, watu waliojulikana. Rahabu mwanamke kahaba. Halo, gere mzaa Bwana. Halo, halo, halo.
Bwana asifiwe sana. Naona ambapo mfuriko ulikotoka. Angalia Lutu amekataa Moabu, nchi yake amekataa ni Mungu. Kula na baba na mjomba na shangazi, lakini akakataa. Kwamba achana baba, nishatolewa mimi. Kumbuka kesho mama ameniita. Mama ameniita. Unaniona wewe? Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Nimekaa siku 2 nimeenda nyumbani. Nimekaa siku 2 nimeenda nyumbani. Eh. Wasahau watu wa kwenu. Eh. Na watu wa nyumba ya baba yako. Sema amina. Au taki. Lutu amekataa watu wa kwao. Akasema wewe achana, rudi kwa jamaa yako na mama yako na kaka zako. Akasema acha, kwa nini nirudi, walikula mahali. Pokea mahali. Ah, kwa nini nimeongea haya? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi naongea na mtu hapa. Upendo wako umejengwa kwenye nini? Amani na sheria, utakatifu uzaa amani dunia haiwezi. Nasema hata katikati ya majaribu mwamini hubaki na utulivu kwa sababu dhamiri yake iko safi mbele za Mungu. Amen. Maisha hicho, maisha matakatifu, na anasema utakatifu huzaa amani ambayo dunia haiwezi kutoa, alafu bii yake hata katikati ya majaribu mwamini hubaki na utulivu kwa sababu dhamiri yake iko safi mbele za Mungu. Hata katikati ya majaribu, katikati ya misukosuko, bado mwamini anabaki na amani. Haleluya! Anabaki safi na mtulivu kwa sababu dhamiri yake iko safi mbele za Mungu. Mungu ameachilia amani hata katikati ya majaribu mazito. Ndani yako una amani, ndani yako una utulivu, umetulia. Haleluya, umetulia, maana uko safi mbele za aliyekuumba. Na utakatifu wako unadhihirika wakati wa majaribu. Ndio Mungu wako unaona Mungu au huna? Kuta tu ndoa hapo, ndoa yako mnapiga maji mnaweka pembeni. Hey, mtanikoma, mtanikoma, mtamemezea kunionea, mtanikoma, wewe utashindwa. Pamoja na majaribu haya, nabaki mtulivu. Umesikia taarifa mbaya, taarifa za kutisha, bado roho yako ina utulivu. Haleluya! Maana iko amani, unasubiri uongozi wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umepekuapekua simu ya mume wako, umekutana na mambo huko, lakini roho yako inabaki mtulivu tu, inatulia, inatafuta muda mwafaka wa kunena maneno haya. Sio umefika tu nini, nenda huko huko. Wewe ulishashindwa siku nyingi, bado moyo wako una amani, umetulia. Bwana asifiwe. Piga Yesu makofi kwa wingi. Hebu tuangalie Zaburi 119 165, alafu utaandika Isaya 48:22 tutasoma. Nasema hapana amani kwa wabaya, lakini amani ipo kwa watu wema. Zaburi 119 mstari wa 165, Zaburi 119 mstari wa 165, alafu utaandika Isaya, utasoma nyumbani kwako Isaya 48 mstari wa 22.
Kitabu cha Zaburi mstari wa 165 mstari wa 119.
Ndiyo.
Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
Sema wana amani tele. Sema wana amani tele. Sema nina amani tele niipendao sheria yako, wala hakuna la kunikwaza. Kweli unajua kweli hakuna la kukukwaza? Ndio narudia kweli, mama huyu kweli hakuna la kukwaza. Anasema wana amani tele, imejaa waipendao sheria nani, wala hawana la kunini. Wewe mwenzangu, vipi wewe? Kuna la kukwaza kweli wewe? La kukwaza kweli mzee wangu?
Eh? Unataka kukwaza wewe? Sasa nataka kukwambia wewe msichana. Sheria ni Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sheria ya Mungu inasema samehe. Unapopana nini? Unapokutana na tatizo, rudi kwenye Biblia, imesemeje kuhusu hili? Ni kwa kupenda sheria ya Mungu, hata kama inauma, Mungu amesemeje? Amen. Na ni kupenda sheria ya Mungu ni kufuata kile ambacho Mungu amesema, pamoja na kwamba amesema, amekutukana, amefanya hivi, imeandikwa, nisipo ubaya kwa wema, ni ushinde ubaya kwa nini? Kwa wema. Amen. Unatafuta wema, unaushinda ubaya. Imesema ukishinda hivyo hakuna la kukukwaza. Kwa nini tunakwazika? Ni kwa sababu unaanza nifanye nini? Niokosea mimi. Unaona wewe utakiwa ukwazwe. Umesahau Yesu alisalitiwa, umesahau Yesu alitukanwa, umesahau Yesu, lakini alinyamaza kwa sababu amani ilikuwa ndani yake. Yeye ni mfalme wa amani. Asema mnazuia hii, nimeandikiwa haya. Sema nimeandikiwa haya. Sema unaweza kunizuia Petro nisiingie kwenye majaribu, nimeandikiwa. Haleluya, nitapita hapa. Sasa wewe kidogo tumekuwa hapa wiki nzima. Sasa huyu sheria ya Mungu hana. Sheria ya Mungu hana. Bwana asifiwe. Ongea na mtu hapa. Mwambie wewe, je, tuturudie wote. Aipendaye sheria ya Bwana ana inasema, hebu soma. Sema wana amani nyingi. Sema wana amani tele waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kwa Bwana. Sasa mchungaji ni ngumu. Amen. Lakini ni kuipenda sheria ya Mungu, kuishi sheria ya Mungu. Unajua Mungu ana majibu ya kila tatizo. Hakuna tatizo ambalo Mungu hana jibu lake. Amen. Tafuta hata kama hujui, Biblia inasemeje kwenye hili? Napitia hii changamoto, watakatifu walishindeje? Wako walioshinda changamoto, yeye alishindeje? Tafuta majibu hapa. Tukipata sheria ya Mungu, maanake tutaishi kama Mungu anavyosema. Bwana asifiwe. Itakuwa kama Bwana, wala hawana la kuwakwaza, maana hasira ukaa wapi? Ukaa wapi? Ukaa wapi? Wewe ni mpumbavu. Wewe simamisha mpumbavu, toka, toka hasira. Mimi na akili wewe, mimi na hekima. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Na kweli ni ngumu. Lakini ukitaka iwe rahisi, litii neno la Mungu. Sababu ni kwa faida yako. Amen. Akisema samehe ni kwa faida yako. Sio kwa yule unayemsamehe, ni faida yako wewe, uwe salama rohoni. Kwa kusamehe huyo aliyekuumiza, aliyekufanyia na kukufanyia, ni kwa faida yako, ili roho yako iwe na amani, ili mwili wako uwe na furaha. Yeye atalipa kwa alichokufanyia, lakini wewe samehe kwa msaada, kwa faida ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Yesu kama umenielewa. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo waipendao sheria ya Bwana hawana la kuwakwaza. Wapendao neno la Bwana hawana la kuwakwaza. Hawana. Hawana. Namba sita. Namba sita. Nuru na ushawishi. Nuru na ushawishi hukaa kwa mtu mtakatifu. Maisha matakatifu, nuru na ushawishi. Nuru na ushawishi. Maisha matakatifu ni mahubiri yanayoonekana. Maisha matakatifu ni mahubiri yanayoonekana. Nimesema namba sita, nuru na ushawishi. Yake maisha matakatifu ni mahubiri yanayoonekana. Kwenye mabano, tabia njema, maneno safi na matendo mema Huwafanya wengine wamtukuze Mungu kwa kuvutwa kwa Kristo. Narudia, tabia njema, maneno safi na matendo mema huwafanya wengine wamtukuze Mungu na kuvutwa kwa Kristo. Kwa unaweza kuona, mtoto wa Mungu, maisha matakatifu ni mahubiri yanayoonekana. Yanaonekaneje? Kwa tabia njema, kwa maneno safi mdomoni mwako. Sio ukikasirishwa unaongea mambo mpaka unashangaa, huyu naye ni binadamu au nani? Ha? Ukikwazwa unaongea mambo yanatoka mambo mpaka unashangaa, hivi huyu ndiye anayeongea maneno haya au nani? Hapana. Tabia njema, maneno safi na matendo mema huwafanya wengine wamtukuze Mungu na kuvutwa kwa Kristo katika jina la Yesu. Haleluya! Kwa hiyo anasema nuru na ushawishi. Maisha yako yanakuwa nuru kwa watu, yanakuwa na ushawishi wa watu kumkubali Yesu. Watamshawishi Mungu, watu watakuja kwako, watamjia Kristo, maana maisha yako hayana makando kando, ni nuru, yamejaa ushawishi kwa maisha mema, kwa maneno safi na mwenendo usio na makando kando. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome hapo, tusome maandiko haya, Mathayo 5:16 na Petro wa kwanza 2:12. Mathayo 5:16.
Kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari wa 16. Biblia inasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu.
Sema vivyo hivyo nuru yangu na iangaze mbele za watu. Ehe.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
La tatu. Sema nuru yangu iangaze chumbani. Eh? Eh? Inasema hapo nuru yako tu. Wapi iangaze? Chumbani. Eh? Hauishi kwa ajili yako tu. Ndio maana hata unapotembea unajua unachofanya unaishi kwa ajili ya watu wengine. Amen. Amen. Hauvai tu kila nguo unataka kuvaa, kwa sababu unachovaa kina wengine wanakioneje? Amen. Hatuongei kila kitu. Napoongea lazima nuru yangu iangaze mbele za nini? Sinasema hapo, nuru yenu, nuru yako iangaze mbele za watu, ili watu wapate kunini? Kunini? Sema basi, wapate nini? Kuyaona matendo yangu mema. Sema matendo yangu mema. Wakisha yaona wamtukuza nani? Wamtukuza nani? Haleluya! Hey, hey, nuru yangu mchungaji iangaze mbele za watu, watu wanakuoneshe. Sio mbele za watu, watu ndio wanaosema umeokoka au hujaokoka. Mimi sijali, mimi najua tu Mungu wangu. Mimi Mungu wangu namwamini sana mimi Mungu wangu. Mungu wangu, yaani hata watu wanasemeje, mimi naamini naenda mbinguni. Ah, sasa hatuamini tutakuona. Mimi ile mbinguni mimi hata mfanyaje sijali. Mimi naamini Mungu, mimi naenda kwa Baba mbinguni. Mbinguni kwa Baba. Eh, hapa anasemeje? Anasemeje? Matendo yako twende. Yangaze kwa watu gani? Kwa ng'ombe. Kwa ng'ombe. Kwa mbu. Umekaa huko chumbani kwako, ndio waone mbu. Watu, sema watu. Sema watu. Wanatakiwa waone. Sema watu. Sema watu. Sema watu. Kwa njia nyumbani kwangu. Sema kwa njia nyumbani kwangu. Majirani wanaonizunguka, kazini kwangu, kanisani kwangu, tunataka tuone. Hapo vipi? Hapo tumekalia. Halo, Malishi umesikia hapo? Wakati watu wana mambo wanazungumza, oh, waseme hakika.
Mama fulani amebadilika, hakika fulani sasa amebadilika, haya baba amebadilika, kwa kweli mke wangu amebadilika, kwa kweli mume wangu amebadilika. Oh, mama yetu, watoto waseme mama yetu amebadilika, sio yule mama mwaka jana. Ni mama amekuwa mtu mzuri, sio mtu kasirika kasirika, apigipigi ovyo. Yaani mama, watoto wako wanasemeje kuhusu wokovu wako? Mume wako anasemeje? Mke wako anasemeje? Majirani zako wanasemeje? Unaniona? Mbona mngekaa mnaniona? Mwenye maduka anasemeje? Unajua, mwenye maduka anasemeje kuhusu wewe? Mshahara maduka wewe. Hakuna mtu hela za watu. Unamwama na kumwama. Ukipita na kuonesha. Alafu ndio wewe unasema mtaani kwao kupita sasa. Na Biblia. Hey, una Bwana asifiwe. Amen. Nimemwona Bwana. Mwenye duka anatoka na angalia. Muona Bwana. Hujalipa deni langu, nasema nimemuona Bwana. Bwana tuliyemuona. Nipo kama sema deni ya watu. Kwenye magenge wanasemeje wakikuona? Mafulani, nipe tunalia hapa nyanya ngapi baadaye nakuletea. Baadaye imekuwa baadaye mwaka mzima. Wewe sikufundisha wewe mimi. Halo? Hata kama huna uhusiano duka, mwambie mfate ndugu yangu, bado maisha. Mtu anaona ame, lakini unapokimbia hujalipa tena watu wanaanza, no, hata wapenda mwenzio, mseme mpendo, mpaka hapo mpendo, niache 500 niwe karanga mpaka kesho. Nipe 500 ya watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Si rafiki yako Mabianka. Mabianka, hebu nipe 1000, niazime 1000. Nasema niazime ni deni. Omba, amen. Ukisema niazime nikudai wangu na yeye hata 500. Si 500 ya kwake kama ya kwa nao usimu. Nani? Halo. Unaona ndogo, yaani 1000 tu sasa kama mimi kwa kero. Yaani kesho yangu. Akakwenda siku hizi bana. Nipe hela ya watu sio mimi. Huwezi mfano ndugu yangu umekosa 500 wewe kwa hili ile 1000 yangu unadai. Akakwambia nimekusamea. Amen. Hataki hela yako, lakini hata hela mwache adai. Si ulienda kukopa wako unamuona mbaya. Ubaya wake ni yaani ubaya kukupa hela, ubaya umeanza leo kama anadai hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ubaya huo nilionao mimi mchungaji, kwa sababu nadai hela yangu ndio kwa mbaya. Kwa wakati nakupa hela sio mbaya, ila ubaya unaanza na kudai. Sasa wengine kudai, usitake adai kistaarabu, anadai kistaarabu wakati ulimdanganya. Ah, nipe bana, nipe wangu. Kimbia sasa, sitakuona. Sasa nimekuwa leo utanipa ama zangu ama zangu, nakuta na mama ndio mwenyewe ndio hehe. Mtumishi wa Mungu unaaibika, sema unaaibika, sema unaaibika. Nuru yako haijaangaza mbele za watu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Watu waseme hakika huyu mama oh, alinisaidia. Kuna wakati nilikuwa niko hivi, hata usimuone hivyo mama ana roho nzuri, yaani nilikuwa nimeishiwa, alinisaidia. Oh, unapita na kusema mema huko nyuma. Haleluya, nuru yako inaangaza kwa watu, watu watamtukuza Mungu. Piga Yesu makofi. Petro wa kwanza 2:12, sikia anasema
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 12.
Ndio.
Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Ndio. Niwe na maneno kati ya mataifa wako anakusingizia, lakini matendo anayoyatazama, Jamani, hapana, mmemwonea. Mwayatazamapo matendo yenu mema, wamtukuze Mungu hata siku ya kurudi kwake, kwamba hakika huyu mama juzi pale naambia pale msibani, nikasema wengi leo sema imani imeilinda. Leo siku hizi watu wakifariki wa Kristo wanatafuta maandiko mazuri, vita amevipiga, imani imeishinda, imelinda nini? Yaani unakuta hao ma-t-shirt mmevaa, wewe huyo mlio t-shirt mimi sivai sivai. Hata kama nani kama sivai. Wewe kunivisha imani imeilinda wakati unajua kabisa una na hiyo ni uongo, imani kailinda wakati mtu mwenyewe anasema macho Mungu mimi. Kisha ni mkaka yako, ni mjomba wako, wewe sivai. Nalipa hapa msibani, lakini sio univalishe t-shirt ameilinda imani wakati ni imani yeye alisema. Ni mwaka mmoja na nusu kuna msiba. Kwa msiba. Bwana sasa. Naongea na mtu hapa. Kwa nini uwe mwongo? Wakati unaona huyo mtu ameishi maisha mabaya, kisa alikuwa Mkristo, imani ameilinda, amepiga vita vizuri vya imani. Vita inapiganiwa. Kwani umeipiga vita vizuri vya imani? Kwani umeilinda imani? Hata na mimi ukiona kama nimeishinda imani mpaka mwisho, unasema Yesu baba yangu nalimuona ameilinda imani, amepiga vita vizuri, hata pamoja na shida aliyokuwa nayo, lakini hajamwacha Yesu. Huyu naweza nikavaa t-shirt yake, lakini sio navalisha tu kwa sababu ni mama mkubwa, vali t-shirt huku limeandikwa ameishinda imani, imani ameilinda. Wakati alikuwa mchawi kabisa, unafahamu kabisa alikuwa na hiki na hiki. Hapana, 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 usibebe uongo wao, waambie hapana, mimi namfahamu, alikuwa hajaokoka huyu, huyu hakuilinda imani huyu, mimi sivai hii, simtukani Mungu, hapana. Wayaonapo matendo yenu mema, wamtukuze Mungu. Afahamu maisha yake, akaona sivai. Naye hata mimi nikiwa sivai. Bali Mungu ndio ukivaa shati, ndio ukivaa shati ndio unaangalia mbinguni sasa. Si. Mpaka masheha wanavishwa mashera. Kuna Mungu ukivisha shera kuna unaangalia mbinguni. Eh? Halo. Halo. Tengeneza sasa. Usidanganywe. Juzi hapo kuna mtu akafa hapa, alikuwa kijana, amekufa kwenye mazingira magumu sana. Ndugu zake wakataka kuliko Mungu. Amekufa kwa aibu. Sasa amekufa eti wanataka jeneza lake waingize ndani, nyumba ikashuka yote. Bahati. Haitaka aondoke nao. Mimi ndugu mnaniangalia kwa nini unanipenda nini? Pende mtu wakati bado yuko hai. Amen. Sio nimeondoka nimefanya hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu wanataka wayaone matendo yako mema. Hakikisha matendo yako mema watu wanayaona wakati uko hai, wanaona unavyoishi, unavyozungumza, watu ni mashahidi wa maisha yako. Leo tunaita walokole wa walokole, lakini maisha yako yanakataa. Hapana, kula uliko mbali, watu wayaona matendo yako, wamtukuze Mungu aliye mbinguni, aliye mbinguni, aliye mbinguni. Hata kutoka hapa tunapokujua, ukienda Morogoro, ukienda wapi, kule shuleni kule, wanafunzi wenzio waseme hakika binti fulani Maria ameokoka. Wanasema chuo kikuu pale, wanamtukuza Mungu kwa ajili yako. Mungu hayaonapo wakati dunia imechafuka, watu hawana adabu, watu wanafanya uchafu, mimi peke yangu, wayaonapo matendo yangu mema waseme hakika huyu ameokoka, huyu ameokoka, huyu ameokoka, huyu. Amina, amina. Kwa hiyo tunaona maisha matakatifu ni nuru na ushawishi, utawavuta watu kwa Yesu. Imefika wakati injili imekuwa ngumu, leo ni injili ya matendo inaleta watu kwa Yesu. Nasema injili ya matendo inaleta wakati huu nahitaji injili ya matendo kuliko hata kuweka injili ya matendo ina nguvu, ina nguvu. Nasema ina nguvu, nasema ina nguvu. Shetani hawezi kuweka uzuri. Kwa hiyo ili Mungu aonekane ni Mungu ni pale ambapo watakatifu wake wanamdhihirisha Mungu kwa matendo mema. Haleluya, makofi kwa Yesu. Hebu tuende namba 7, tuende namba 7. Hekima ya maamuzi, hekima ya maamuzi, hekima ya maamuzi, hekima ya maamuzi. Mwenye kumcha Mungu hupewa hekima Ya kufanya maamuzi sahihi. Mwenye kumcha Mungu hupewa hekima ya kufanya maamuzi sahihi. Mwenye kumcha Mungu hupewa hekima ya kufanya maamuzi sahihi. B. Utakatifu humsaidia mtu kutambua yaliyo mema na kuepuka mitego iliyoweza kuharibu maisha yake. Utakatifu humsaidia mtu kutambua yaliyo mema na kuepuka mitego inayoweza kuharibu maisha yake. Utakatifu, iko mitego mingi ya yule adui, iko mitego mingi ya adui. Narudia, mwenye kumcha Mungu hupewa hekima ya kufanya maamuzi sahihi. A, B. Utakatifu humsaidia mtu kutambua yaliyo mema na kuepuka mitego inayoweza kuharibu maisha ya mtu. Unaweza kuona utakatifu unampa mtu hekima ya kutoa maamuzi sahihi. Hatukurupuki katika kusema mambo, na hasa wakati moyo wako umekasirika, usitoe maamuzi. Tulia. Mwenye hekima anayemcha Mungu, Mungu atampa hekima ya kutoa maamuzi, kuepuka. Hebu tuangalie Zaburi 111:10, Zaburi 111:10 na Mithali 9:10.
Kitabu cha Zaburi sura ya 111 na mstari wa 10, Biblia inasema, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele.
Rudia tena, nasema ngapi?
Zaburi 111 na mstari wa 10.
Ndiyo, inasemaje?
Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima.
Sema kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima.
Kumcha Mungu ndiyo mwanzo.
Ehe.
Wote wafanyayo hayo wana akili njema.
Wote wanaofanya hayo wana akili Kumcha Mungu wana akili njema, hawakurupuki, hawatoi maamuzi ya hasira, wanatulia, hawakurupuki, wana akili njema hawa.
njema.
Ana akili njema, ana maamuzi sahihi. Watu leo wameua baba kule, wamehukumiwa kunyongwa, sio ni kwa sababu alikurupuka kutoa maamuzi. Unakurupuka, unafanya maamuzi ambayo yanagharimu maisha yako, yanagharimu ndoa yako, yanagharimu watoto wako, yanagharimu familia yako, kwa sababu ya maamuzi ya kukurupuka. Mabinti, Bwana akupe ufahamu na akili njema. Utakatifu humsaidie mtu kutambua yaliyo mema na kuepuka mitego iliyoweza kuharibu maisha yako. Iko mitego binti, iko mitego kijana, iko mitego mama, inaweza kuharibu maisha yako. Mwenye ufahamu huyaona. Mithali anasema mwenye hekima huyaona mabaya akafanya nini? Akayaepuka. Bali mpumbavu huendelea mbele na kuangamia. Mwenye hekima huyaona mabaya akayaepuka. Lazima Mungu akupe ufahamu, ombea ufahamu wako. Yesu, nipe ufahamu wa akili niweze kuelewa mitego ya adui ili nisije nikanaswa kwayo. Wengi wamenaswa kwa sababu ya upumbavu, alikosa kuwa na ufahamu. Bwana akupe ufahamu, Bwana anipe ufahamu niepuke mitego ya adui. Iko mitego ambayo anawaza ili akunase baba, ili akunase mama. Wa baba, iko mitego wanawaweka ili wakunase, na wala hakuna aliye salama. Tunahitaji ufahamu. Mwenye hekima huyaona mabaya akayaepuka, anagundua hii salamu ya namna gani? Salamu hii ya namna gani? Haya maneno haya hapana, inakoelekea huko sio kuzuri, huko alikoniita hapana. Kwa nini aniite sehemu fulani? Huko mimi siwezi kwenda. Mwenye hekima anayaona mabaya na kuyaepuka, bali mpumbavu huendelea mbele na kuangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa unapomcha Mungu, Mungu anakupa ufahamu na hekima na maamuzi. Hebu soma hiyo Zaburi 9:5, 9:10.
Zaburi 9:10.
Mithali, sorry, Mithali.
Mithali sura ya 9 na mstari wa 10.
Ndiyo.
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu.
Ufahamu. Haleluya. Bwana akupe ufahamu kwa jina la Yesu. Bwana akupe ufahamu kwa damu ya Yesu. Kumcha Mungu ni chanzo cha hekima. Kumcha Mungu ni ufahamu na maarifa.
Bwana akupe haya ya kuona, hautapotea. Mitego ni mingi ya adui, utajikuta umeingia umepotelea mbali kwa sababu hakukupa hekima. Lazima ujifunze kuwa na hekima. Namba 8, tena haraka haraka, malizia namba 8, namba 8 tena haraka haraka. Anasema furaha ya kudumu, furaha ya kudumu, faida za utakatifu, furaha ya kudumu, furaha ya kudumu. Mungu atakupa furaha ya kudumu. Namba 8, dhambi huleta raha ya muda mfupi, lakini mwisho wake ni huzuni. Dhambi huleta raha ya muda mfupi, lakini mwisho wake ni huzuni. B, utakatifu huleta furaha ya kweli inayotoka kwa Roho Mtakatifu ambayo haitegemei mazingira. Haleluya. Narudia. Namba 8, furaha ya kudumu. A, dhambi huleta raha ya muda mfupi, lakini mwisho wake ni huzuni. Maana akasema kwenye Mithali, iko njia ionekanayo kuwa njema machoni pa nini, lakini mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo dhambi inaleta raha ya muda mfupi sana, lakini mwisho wake ni huzuni ya milele na milele. Lakini anasema hivi, B, utakatifu huleta furaha ya kweli inayotoka kwa Roho Mtakatifu ambayo haitegemei mazingira. Utakatifu huleta furaha ya kweli inayotoka kwa Roho Mtakatifu ambayo haitegemei mazingira. Zaburi 97 mstari wa 11 na 12. Kwa tunaona mambo dhambi, mpendwa, ni ya muda mfupi sana. Chochote unachokifuata muda mfupi sana. Utakitumia kwa muda gani? Maisha hapa duniani ni mafupi, ni miaka 70 inahesabika, ni miaka 100 inahesabika, lakini jehanamu ni ya milele na milele. Haina idadi ya miaka, haijazungumza miaka milioni, milele na milele. Dhambi ni ya muda mfupi, mali ni ya muda mfupi, vitu vya muda mfupi, raha ya muda mfupi. Leo utapata kila kitu unachotaka, kile utakuwa nacho, lakini ukiipoteza nafsi yako umepotea jumla. Miaka 70, 80, 100 ni miaka michache, haijafika hata siku moja ya Mungu. Siku moja sana miaka mingapi? Miaka 1000. Waliishi miaka mingapi? 1000 kaishi, haitaji hata robo, si theluthi. Ni muda mfupi sana. Hata kama ni taabu ya muda mfupi, kubali kutaabika na Yesu kuliko utamani vya muda mfupi watu wakusifie, alafu ukipotea umepotea milele. Ni taabu na kilio miaka isiyohesabika. Hapana, sema hapana kwenda jehanamu. Kataa kwenda jehanamu, kataa raha ya muda mfupi ya kumkosea Mungu. Dhambi ina raha ya muda mfupi, lakini utakatifu ni furaha ya milele inayoleta Roho Mtakatifu ndani yako. Piga Yesu makofi. Si kama umenielewa mtoto wa Mungu, si kama umenielewa mtoto wa Mungu. Yeye ukose vyote unataka duniani, usifanye dhambi. Dhambi ina raha ya muda mfupi tu, ya muda mfupi tu, inakudanganya, inakudanganya. Dhambi inakudanganya, ya muda mfupi, muda mfupi, haina muda mrefu. Hiyo dhambi hiyo ya muda mfupi, binti, usimwache Yesu, usimwache Yesu mama, ni ya muda mfupi, haina muda mrefu. Utalia milele, utateseka milele, miaka isiyohesabika, miaka isiyohesabika. Kwani ukateswe milele, miaka isiyohesabika, kwa sababu ya dhambi ya muda mfupi. Yesu nisaidie. Tusomee andiko hili nimalize.
Zaburi 97 mstari wa 11 na wa 12.
Ndio.
Nuru imemzukia mwenye haki na furaha wanyofu wa moyo.
Ndio. Haleluya.
Enyi wenye haki, mfurahieni Bwana na kulishukuru jina lake takatifu.
Ndio. Haleluya, imemzukia mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Wenye haki wanao furaha, wana amani ya kweli. Unashangaa hawa wana furaha. Twende namba 9, namba 9, namba 9, dhamiri safi. Namba 9, faida ya utakatifu. Namba 9. Andika, najua umechoka. Tamani nimalize hiki, nikiacha kitu sana, nataka nikumalize nikusaidie. Dhamiri safi. Dhamiri safi. Nikupe tu uandike haya. Dhamiri safi. Kuishi maisha matakatifu kunakupa uhuru wa ndani. Kuishi maisha matakatifu kunakupa uhuru wa ndani. Leo tuna mkutano, nataka nikupe nimalizie haya.
Andika tu haraka haraka, ndio kuandika haraka haraka. Kuishi maisha matakatifu kunakupa uhuru wa ndani. Una hofu ya siri zako kufichuliwa kwa sababu unaishi kwa ua. Kuishi maisha matakatifu kunakupa uhuru wa ndani, yaani huna hofu ya siri zako kufichuliwa kwa sababu unaishi kwa uwazi mbele za Mungu na wanadamu. Narudia tena, kuishi maisha matakatifu kunakupa uhuru wa ndani. A, B, hofu, huna hofu ya siri zako kufichuliwa kwa sababu unaishi kwa uwazi mbele za Mungu na wanadamu. Juzi nimeenda kuhubiri Sururu, nikahubiri kuhusu utakatifu kwamba kuna wengine makanisa wanakuja, anaweza kuwa mchawi yupo kanisani, nafikiri Mungu amuoni, anawanga na nini. Nikahubiri tu utakatifu. Nimepigiwa simu, katokea bibi mmoja hapo. Anasema sema wapi? Mimi nahubiri hapo utakatifu jamani. Ndio tunasema hapo. Sasa akasema hey, nimeonana huko. Kana alisema nahubiri utakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa ni muhimu kuelewa hili. Amen. Kama unaishi maisha matakatifu, una hofu ya mambo yako ya siri kufichuliwa. Una hofu gani? Wakati na Mungu una hofu gani? Kwa nini unaogopa kufichua mambo yako? So kuna vitu vya siri vimefichwa huko, unaogopa. Kama umeachilia mambo yako, umetengeneza na Mungu, hata ungeitwa hapa mbele Bwana asema, una hofu. Lakini ukisema hapa Bwana asema, aliyefanya uovu jana, unaingia ndani, unafikiri anajikuna, kumbe anataka tu atashiwa kanisa. Mambo yako yakafichuliwa. Kuwa huru. Amen. Ishi maisha ya uhuru. Haleluya. Uhuru wa ndani. Una hofu. Hatungeitwa na watu wote wasema wewe ni muovu, umefanya hivyo, ndani yako unasikia amani, unasema hapana. Haleluya. Hata kama mtanifunga, lakini Yusufu alikuwa na ujasiri kwamba ni kweli sijafanya. Hata kama alifungwa, Yesu alikuja kumtetea akatoka. Uhuru wa ndani. Siri hizi zinasababisha kukosa uhuru. Wewe tubia dhambi yako, ukitubu dhambi yako uogope kufichuliwa. Mwambie fichuani tu, nimetengeneza na Bwana, mimi ni mali ya Bwana, nimepatana na Bwana. Ni kweli nilifanya uovu jana, lakini leo nimetengeneza na Yesu. Haijalishi mtasemeje, mimi nasonga mbele, naenda kwa Bwana. Mpige Yesu makofi. Haleluya. Kwa usafi, usafi. Timotheo wa kwanza, Timotheo, ya hatasoma, andika tu. Wa kwanza Timotheo 1:19, wa kwanza Timotheo 1:19 na wa kwanza Timotheo 3:9 anasema kuwa na dhamiri safi, dhamiri safi. Waraka wa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 19 na waraka wa kwanza Timotheo sura ya 3 mstari wa 9. Twende namba 10. Namba 10, kushinda mitego. Kushinda mitego. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na watu mmechoka, si ndio? Tamalizia wakati mwingine. Nimalizie. Haya, sasa nimalizie. Haya, twende. Kushinda mitego. Mungu huwapa watu wake utambuzi wa kiroho ili waone mitego ya adui mapema. Mungu huwapa watu wake utambuzi wa kiroho ili waone mitego ya adui mapema. Mungu huwapa watu wake utambuzi wa kiroho ili waone mitego ya adui mapema. Narudia mara mwisho, Mungu huwapa watu wake utambuzi wa kiroho ili waone mitego ya adui mapema. Utapewa utambuzi wa kiroho kushinda mitego. Ndio maana mara nyingi Mungu amekuwa akitufunulia mitego ya adui kwa sababu tuko safi na yeye. Amen. Jambo likitokea anaonesha kuna hiki, ombeni hiki, ombeni hiki. Kwa nini? Kwa sababu tunaonesha mapema alichokipanga shetani, kwa sababu ya utakatifu. Mbona uko vizuri? Atakuonesha mitego ambayo umewekewa mbele yako usioijua. Atakwambia mwanangu, kuna hiki, utaamka, utaomba, afu unapita salama. Amen. Kwa hiyo Ndio faida. Atakuonesha Mungu huwapa watu wake utambuzi wa kiroho ili waone mitego ya adui mapema. Kwa kusali kanisa la watu wanaomcha Mungu, Mungu atazungumza kupitia watakatifu wake. Amen. Ataonesha, atasema jambo na utajikuta Mungu anakuepusha kwa sababu anawapa watu wake utambuzi mapema. Lakini B, kwa kutembea katika utakatifu, Roho Mtakatifu huongoza hatua zako na kukuepusha na maangamizi. B, kwa kutembea katika utakatifu, Roho Mtakatifu huongoza hatua zako na kukuepusha na maangamizi. B, kwa kutembea katika utakatifu, Roho Mtakatifu huongoza hatua zako na kukuepusha na maangamizi. Mithali 3:25 na 26. Tusomee haraka. Mithali 3:25 na 26. Kwa kutembea katika utakatifu, Roho Mtakatifu hukuongoza hatua zako na kukuepusha na maangamizi. Mithali 3:25 26.
Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 25 na 26. Biblia inasema,
Ndio.
ndipo utakapokwenda katika njia yako salama, wala mguu wako hautakwaa.
Salama. Haleluya.
Ulalapo hutaona hofu.
Ndio.
Naam, utalala usingizi wako utakuwa mtamu.
Oh, usingizi mtamu, sema usingizi mtamu. Angalia Mungu alivyo mzuri jamani. Angalia, wala utakuwa na hofu, mguu wako utajikwaa. Kwa nini? Bwana yupo, ni ngao yako. Bwana ni nuru yako. Amen. Unaona mambo maisha matakatifu yanakusaidia, utakuwa na usingizi mzuri, utalala mama mng'amu, utalala salama, maana Bwana yupo amekuzingira, amefanyika ukuta wa moto. Utaogopa hofu ya usiku kwa sababu unalala na Bwana. Haleluya. Piga Yesu makofi. Hata unapotembea Bwana amekuzingira, Bwana amekuzingira, Bwana amekuzingira. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaamuru upofu kwa kila adui anayefuatilia maisha yangu kwa jina la Yesu, sawasawa na Kumbukumbu la Torati 28:28, ninaamuru apigwe kwa bumbuazi la moyo na wazimu wa akili kwa jina la Yesu. Kila anayenitafuta, kila anayenitafuta, ninampiga kwa upofu asinione kwa jina la Yesu. Ninampiga kwa ubumbuazi wa moyo na wazimu wa akili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitaogopa mabaya kwa damu ya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Tena 11, 11, baraka ya kizazi, baraka ya kizazi, baraka ya kizazi. 11, maisha ya haki hayamnufaishi mtu mmoja tu, bali hata watoto na vizazi vinavyokuja. Narudia, maisha ya haki hayamnufaishi mtu mmoja tu, bali hata watoto na vizazi vinavyokuja. Unafurahi Yesu Kristo mtakatifu. Oh, baraka za kizazi. Na narudia tena, maisha ya haki hayamnufaishi mtu mmoja tu, bali hata watoto na vizazi vinavyokuja. A, B. Wazazi wanaomcha Mungu huachia urithi watoto wao wenye thamani kubwa kuliko mali. Wazazi wanaomcha Mungu huachia urithi wa kiroho wenye thamani kubwa kuliko mali. Narudia, A, maisha ya haki hayamnufaishi mtu mmoja tu, bali hata watoto na vizazi vinavyokuja. B, wazazi wanaomcha Mungu huacha urithi wa kiroho wenye thamani kubwa kuliko mali. Kumcha Mungu unaachia watoto wako urithi wa kiroho wenye thamani kubwa mbele za Mungu, wenye thamani kubwa mbele za Mungu. Zaburi 112 mstari wa kwanza na wa pili. Soma haraka haraka tumalizie kipengele cha mwisho alafu tumalize.
Kitabu cha Zaburi sura ya 112 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio. Ndio.
Haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake.
Sikia. Ndio.
Wazao wake watakuwa hodari duniani.
Ndio.
Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa.
Sema kizazi changu kitabarikiwa kwa jina la Yesu.
Kwa faida sio ya kwako, yaani kuishi maisha matakatifu, faida unaachia kizazi chako, hata baada yako Mungu atakumbuka sadaka zako, Mungu atakumbuka maombi yako, watoto wako, wajukuu zako, vitukuu vyako vitamjua Kristo, vitapanywa, maana baba na mama amewachia watoto wake urithi wa kudumu vizazi na vizazi, katika jina la Yesu. Tumalizie 12, uzima wa milele. 12, uzima wa milele. Uzima wa milele, jambo la muhimu sana hili la samani. Hey, faida kubwa kuliko zote za maisha matakatifu ni kuurithi uzima wa milele pamoja na Kristo. Faida kubwa kuliko zote za maisha matakatifu ni kuurithi uzima wa milele pamoja na Kristo. Kama kuna faida kubwa kuliko zote za kuishi maisha matakatifu ni kuurithi uzima wa milele pamoja na Kristo. Kuurithi uzima wa milele pamoja na Kristo. B, hili ndilo tumaini la kila mwamini na lengo kuu la safari ya wokovu. Hili ndilo tumaini la kila mwamini na lengo kuu la safari ya wokovu. Waebrania 12:14 atasoma, kisha isoma Waebrania 12:14. Tunaona faida kuu kuliko zote za kuishi maisha matakatifu. Oh, ni kurithi uzima milele pamoja na Kristo. Ndio natafuta. Ndio nikiomba hapo wakati naimba kwamba atakiri jina langu, eh? Ile tenzi nasemaje? Nasemaje? Eh? Ehe, hataki. Sasa nataka hiyo beti. Hiyo beti sema atakiri jina langu mbele za Mungu. Endelea. Wakati naimba nikawaza sasa, Mungu kili jina langu. Na hapa naitoa ujumbe, Mungu anasema hivi. Message kwa ajili ya kanisa. Kila mmoja ajiweke tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo mara ya pili. Narudia, message kwa ajili ya kanisa. Kila mmoja ajiweke tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo mara ya pili. Bwana anasema, kufundisha somo la utakatifu, anasema ujiweke tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo mara ya pili. Lakini B, tarumbeta iko karibu sana kupulizwa, maandalizi yamekamilika, kanisa jiwekeni tayari. Tarumbeta iko karibu sana kupulizwa na maandalizi yamekamilika, kanisa lijiweke tayari. Naongea mambo haya kuhusu faida za utakatifu, lakini mwisho tumemalizia uzima milele. Na Mungu anasema, andisha, najua Mungu kwa nini anasema hivi. Nilikuwa nimepanga kuongea kwa habari hatima iliyocheleweshwa. Na asubuhi Mungu akanipa ujumbe wa utakatifu. Lazima Mungu alitaka azungumze hiki, na tumekumbusha kama kanisa, kila mmoja ajiweke tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo mara ya pili. Anakaribia kurudi. Dunia hii inapita. Tubia uovu wako, tengeneza mambo ya nyumba yako. Anasema Bwana, tarumbeta iko karibu sana kupulizwa, maandalizi yote yamekamilika, kanisa jiwekeni tayari. Kwa nini ukaachwe? Na Mungu anazungumza namna hii. Fumba macho yako. Nimeongea mambo 12. Sijui kama umeona faida ya haya ya wewe kuishi maisha matakatifu. Ni wakati wa kujiandaa. Yesu narudi. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Mwambie Yesu akusamehe. Omba utakaso. Mwambie Yesu niko tayari. Niandae. Tengeneza mambo. Yesu anakaribia kurudi. Tarumbeta iko tayari imewekwa. Si wakati wa kucheza, ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kutengeneza na Mungu. Ni wakati mwambie Yesu, tengeneza maisha yangu. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Mwambie Mungu, natubia uovu wangu, nipe neema, nisipoteze muda, nisipoteze wakati mama. Yesu anakaribia kurudi. Yesu yuko malangoni. Yesu yuko malangoni. Anasema kila mmoja ajiweke tayari. Ajiweke tayari.
Ajiweke tayari. Kila mmoja ajiweke tayari. Mwambie Yesu nisamehe. Nisamehe Bwana. Maana kasema nuru yako iangaze mbele za watu. Ikiwa kuna mahali nuru yako haijaangaza, mwambie Yesu nisaidie. Katika kunena kwangu nalichafua. Watu hawakutukuza wewe. Mwambie Yesu nisamehe. Maneno yangu yamekuwa makali mbele ya mume wangu, mbele ya mtoto wangu, hajaangaza kwao. Mungu akusamehe, Mungu akusaidie. Anarudi mara ya pili kulichukua kanisa lake. Anasema tarumbeta tayari. Tarumbeta iko tayari. Ipo karibu sana kupulizwa. Oh, nisaidie. Usije nikaachwa Bwana, nisaidie. Maandalizi yamekwisha kamilika. Yamekwisha kamilika. Sema kanisa jiwekeni tayari. Jiweke tayari. Oh, oh, nisamehe. Nisamehe. Oh, nisaidie Yesu. Saidia Yesu. Saidia kanisa lako. Si wakati wa kucheza. Kujitenga na hao. Si wakati wa kucheza. Si wakati wa kujiangamanisha na mambo ya dunia. Ukiachwa kwa mambo ya dunia madogo, si utakuwa ni aibu. Na umefundishwa kweli yote. Mungu akusaidie. Yesu anasema nipo karibu kurudi. Tarumbeta imekwisha kuandaliwa tayari kupulizwa. Mapokoto rima shatorobokonas rimo yokota rabababa remo shete samewa. Yesu nisaidie, nitakase kwa damu yako, nioshe kwa damu yako Bwana, jalie kuishi maisha matakatifu, ishi maisha matakatifu. Wenye hekima Mungu wapo kuyaona mabaya akayaepuka. Karudie nyumbani uangalie hizo faida za utakatifu, uone ambavyo kuishi maisha matakatifu yana faida, uone ambavyo kuna faida kubwa ya wewe kuishi maisha matakatifu, na faida kubwa, na faida kubwa, na faida kubwa. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya ujumbe. Asante kwa ajili ya neno umelileta kwetu la faida za maisha matakatifu. Tumejitazama, tumeona maeneo tumepunguka. Umetuambia nuru yetu iangaze mbele za watu, ili watu yaone matendo mema wa kutukuza wewe. Msaidie kila ambaye amesikia ujumbe huu kuwa tayari kujiandaa kwa ujio wako. Tutakase Bwana, tusafishe, tuoshe kwa damu yako katika jina la Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Niongea mwanzoni nikasema tengeneza ushirika na Mungu binafsi. Tafuta kuwa na ushirika na Mungu wako. Usijidanganye mwanamke, usijidanganye mwanaume, usijidanganye kijana. Tafuta ushirika wa karibu wewe na Mungu wako. Tubia uovu wako mapema, tubia dhambi zako mapema, tubia uzinzi wako mapema, tubia uchafu wako mapema, tubia Pia bado liko tumaini, bado liko tumaini, bado liko tumaini. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa uaminifu. Asante kwa ajili ya ujumbe umeuleta kwa kanisa na watoto wako, tumeupokea Bwana. Saidie Yesu, nisaidie ukiri jina langu mbele za Baba, jalie kuishi maisha pamoja na wewe milele, si nikawahubiri wengine, mimi nikawa kukataliwa. Nitakase kwa damu yako, nioshe kwa damu yako, katika jina la Yesu, amen.